Mang'ong'o kingire mang'ong'o. Mang'ong'o kingire mang'ong'o. Mang'ong'o kingire mang'ong'o. Ah. Ah. Serious now. Dancing. Remember to stop at the long note.
Hujambo na karibu katika makala yetu ya historia ya kwetu Waluhya sehemu ya kwanza. Kwa sasa Waluhya wanasemekana kuwa pili kwa idadi nchini Kenya. Wanasemekana kuwa zaidi ya milioni 6.8. Hilo linawafanya kuwa zaidi ya asilimia 14.4. Japo hizi takwimu zinatiliwa shaka na wasomi wengi. Wasomi hao wanaamini kuwa kutokana na utafiti wa siku za hivi majuzi, utafiti huo unaonyesha kuwa Waluhya ndio wengi zaidi nchini Kenya. Kutokana na ongezeko kubwa la watoto katika jamii za Kiluhya katika miaka ya hivi majuzi. Waluhya ni Wabantu, wanakaa mkoani Magharibi, eneo la magharibi mwa Kenya. Japo Abaluhya ni kabila moja, wasomi wengi wameligawanya katika makundi madogo madogo, wakawaita kabila ndogo ndogo. Wasomi tofauti hushikilia dhana mbili tofauti kuhusu chanzo na chimbuko la jamii ya Waluhya. Dhana hizo ni: kwanza, kwamba Waluhya ni makabila mengi yaliyojikusanya pamoja kutoka maeneo tofauti. Dhana ya pili ni kwamba Waluhya walitokana na mtu mmoja na wakasambaa, wakaolewa na kuoana na majirani, ndipo matamshi yao yakawa tofauti kidogo. Hii dhana ya pili ndiyo inayoshawishi zaidi, maana hizo jamii zingine hasa jirani zetu za Waluhya zingebadili lugha ziwe Waluhya pia, bali hilo halijatokea. Kwa hivyo kukaa mbali katika maeneo tofauti kulizaa lahaja tofauti ya Kiluhya. Lahaja hizo ni kama zifuatazo: Ababukusu, Abamaragoli, Abanyala, Abanyore ama Abanyole, Abatsotso, Abaidakho ama Abaitakho, Baisukha, Abakabrasi, Abakhayo, Abakisa, Abamarachi, Abamarama, Abasamia, Abatachoni, Abatiriki, Abawanga. Wakati mwingine kabila za mpakani kama zile za mpakani mwa Kenya na Uganda, Abaholo, Abamasaba, Abagisu wanakaribiana na Waluhya. Kwa hivyo wakati mwingine wanajumlishwa japo wako kwa mpaka. Pia Abasuba ambao wako kwa mpaka wa magharibi na Nyanza pia wamejumlishwa wakati mwingine na Waluhya. Lahaja hizi zote za Kiluhya zina matamshi tofauti, lakini wanaelewana, bali inasemekana kuwa lahaja zile zilizoko katikati mwa mkoa wa Magharibi kama Kiwanga ama Oluwanga ndizo zinazoeleweka bora zaidi na Waluhya wote. Kuna uwezekano wa kutoelewana katika kila lahaja kwa maana ya umbali wa maeneo ya makazi, bali wote ni Waluhya. Hivi majuzi kumekuwa na tatizo kutokana na wazazi kutowafunza watoto wao lugha ya mama, yaani Kiluhya. Maoni yangu ni kwamba kuna umuhimu mkubwa kujijua na kutambua hadhi yako.
La sivyo utachekwa na kutumika vibaya na wengine kwa kutojitambua. Hivyo basi, na tujifunze na tufunze watoto wetu Kiluhya. Asante. Makala haya yameandaliwa na Makokha Adindi na wana panel wote na jopo wote na Mulembe Nation TV. Asante. Wakati ujao tutajifunza jinsi Waluhya walivyoingia nchini Kenya na walitokana na nini na nani. Asante.